Mojawapo ya mitaa ya mji wa Mogadishu, shughuli zilisitishwa miaka 5 iliyopita. Shambulizi la kigaidi lililotokea Oktoba 14 lilipelekea watu takriban 587 kuuawa katika mzunguko uliokuwa wa Sobe, ambayo ilibadilishwa jina na kuwa Oktoba 14 baada ya shambulizi hilo la kusikitisha kutokea tarehe hiyo. Aliyekuwa rais wa Somalia Mohamed Abdullahi wakati huo akizuru eneo la mkasa na kusikitikia hatua hiyo pamoja na kulaani vikali kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab kwa kutekeleza shambulizi hilo la kigaidi.
Runtii waa xaalad aad iyo aad
Hiki ni kipindi kigumu. Shambulizi la kigaidi la jana ni janga la kitaifa ambayo imepoteza maisha ya watu wengi na inaashiria kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab ni watu wakatili na wabaya ambao wanaweza kuua mtu yoyote.
u naxayn cidna.
Iwapo majumba mengi yamejengwa upya na msongamano wa magari kurejea katika barabara mjini Mogadishu, basi athari zisizoonekana kama makovu mwilini na moyoni waliopata manusura ingalipo na watalazimika kuishi nayo daima dawamu.
Ni kumbukumbu za uchungu sana kwa kuwa niliona na macho yangu mili mingi imetawanyika chini. Walikuwa wanafanya kazi hapa katika mzunguko wa Sobe. Wengine walitambuliwa na mabaki ya mifupa yao. Ilikuwa siku ya kushtua.
Shambulizi hilo la mwaka wa 2017 limetajwa kama mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kutokea barani Afrika, ikihusisha utumiaji wa vilipuzi vilivyoboresha zaidi. Hakuna aliyedai kuhusika na shambulizi hilo la kutisha, ila serikali ya Somalia inalaumu wanamgambo wa Al-Shabaab. Hassan Abdullahi akielezea jinsi alivyojipata hospitalini baada yake kuhusika katika shambulizi hilo.
Nilidhani nilikuwa nimefariki. Jamaa zangu walinitafuta kwa muda mrefu. Walifikiri nilikuwa nimeaga, lakini walipigiwa simu baadaye na kujulishwa kuwa nilikuwa hai, nikishughulikiwa hospitalini.
Mamia kama Bile Farah walijeruhiwa kutokana na mlipuko huo. Leo hii amesalia na kovu kichwani ambalo linamkumbusha matukio ya siku hiyo.
Qaraxii weynaa inta ka dhacay saameyn badan igu yeeshay, laakiin alxamdulilah hadda waxa ahay ninka u shaqaysanayay oo meheradii uu ku dhaawacmay ka shaqaysanaya ilaa hadda.
Mlipuko huo uliniathiri sana, ila nashukuru Mungu nimepona na kurejea kazini. Asante kwa Mungu, asante kwa Mungu.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Nilipata majeraha makubwa kwenye shavu na kichwa, ila sasa nimepona na nimerudi kazi.
Dhaawaca aad wuxuu ugu daran ayaa igu soo gaaray, laakiin waan ka bogsooday hadda, alxamdulilah. Dadaal dheer kadib noloshayga ayaa dib u bilowday.
Mwezi Februari mwaka wa 2018, mahakama ya kijeshi ilimhukumu Hassan Adan Isaac mwenye umri wa miaka 23 kwa kuongoza kikosi cha Al-Shabaab kilichotekeleza shambulizi hilo. Kulingana na rekodi ya kijeshi iliyochapishwa mwaka wa 2020, zaidi ya raia 4,000 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Al-Shabaab katika mataifa ya Somalia, Kenya, Uganda na Djibouti tangu mwaka wa 2010. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.